Mwanafamilia wa Shutikali TV, matumaini yangu mzima na buheri kabisa wa afya. Najua hivi sasa umekaa unasubiria wapi utapata taarifa kede wa kede za michezo, lakini kwa hapa Tanzania kitu ambacho kinagonga vichwa na masikio ya wengi sasa hivi ni vuguvugu la usajili. Nani anaenda wapi, nani anatoka wapi na nani kaachwa wapi. Sasa hapa ni kuandalia tetesi baadhi tu za usajili kwa vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara. Taarifa ya kwanza ni hii ya kumuhusu Kelvin Yondani ambayo anakwambia inaelezwa kuwa Kelvin Yondani yupo mbioni kumalizana na mabosi wa Azam FC ili kukitumikia kikosi hicho kwa msimu wa 2018 2019, ikiwa Yondani anaenda upande huo baada ya kumaliza mkataba wake na Yanga ambao hawajamwongezea mkataba mpaka hivi sasa tunavyoongea. Habari nyingine ni inamhusu mlinzi wa kulia bwana wa Dar es Salaam Young Africans Juma Abdul Mnyamani. Kijana huyu anasemekana kana kwamba ameshamalizana kabisa kabisa na mabosi wa klabu ya Azam FC na kuwa atakuwa ni mwajiriwa rasmi wa Azam kwa msimu unaokuja wa 2018 2019. Juma Abdul Mnyamani inasemekana kuwa amesaini kandarasi hiyo kwa kitita cha milioni 50 za Kitanzania. Taarifa nyingine ya mwisho kabisa ambayo inafunga ukurasa huu wa leo ni taarifa ya kuwahusu pia Singida United. Taarifa hiyo inasema Singida United wanatarajia kumshusha mshambuliaji raia wa Brazil ajulikanayo kama Felipe Oliveira de Santos ambaye ni raia wa Brazil. Ikumbuke kuwa Tanzania wamewahi kupita raia kadha wa kadha wa Kibrazil ambao walikipiga katika ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwemo kule Yanga alipita Jaja pamoja na mwenzake Coutinho kabla ya yule Emerson, ambao wote hao watatu waliweza kufungashiwa virago. Kwa hayo na mengine mengi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV kuweza kupata taarifa hizi na zingine nyingi ambazo zitaendelea kukujia kila muda ambavyo unakujia.